Leo ninataka nikupe siri za mafanikio ya kifedha ambazo zimefichwa na watu wengi hawazifahamu. Hizi siri zitaweza kukusaidia wewe kuweza kuwa na mafanikio makubwa ya kifedha. Ni siri tano tu ambazo ninakupa siku ya leo ambazo zitaweza kukusaidia. Siri ya kwanza ambayo itaweza kukusaidia uweze kuwa na mafanikio makubwa ya kifedha ni uwezo wa kuuza. Unapoongeza uwezo wa kuuza ni kwamba itakusaidia wewe kuweza kuingiza pesa katika akaunti yako. Itaweza kukusaidia wewe kuingiza pesa katika biashara. Itaweza kukusaidia wewe kuingiza pesa katika kazi yako. Watu wengi sana hatufahamu kuuza vipaji tulivyo navyo. Watu wengi sana hawafahamu kuuza bidhaa ambazo wako nazo. Watu wengi sana hawafahamu kuuza taaluma ambazo wako nazo. Ndio maana unaweza kukuta mtu ana kipaji kizuri kabisa na uwezo mzuri wa kufanya kitu fulani, lakini kile kipaji bado hakimuingizii fedha. Unaweza kukuta mtu ana bidhaa nzuri bora, ana duka zuri, ana ofisi nzuri, lakini bado anashindwa kuuza. Unaweza kukuta mtu amesoma, watu wengine wana masters, watu wengine wana PhD, lakini bado hawajapata kazi. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu wanashindwa kuuza zile taaluma ambazo wako nazo. Sasa wewe utakapotengeneza uwezo mzuri wa kuuza, itaweza kukusaidia wewe kuweza kuingiza pesa. Na unawezaje ukatengeneza uwezo mzuri wa kuuza? Uwezo mzuri wa kuuza, kitu cha kwanza unatengenezwa kwa wewe kuthubutu. Unapothubutu, labda mimi nataka kuuza kipaji changu. Unapotaka kuthubutu au kuweza kuuza, ni lazima kitu cha kwanza ukioneshe kile kipaji ambacho wewe uko nacho. Una bidhaa, ni lazima uioneshe ile bidhaa ambayo uko nayo, kwa sababu ili mtu aweze kununua ni lazima ajue ni kitu gani ambacho wewe uko nacho. Kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba una kitu, lakini hicho kitu unakionesha kwa watu, unakionesha kwenye soko. Na ukishakionesha kwenye soko, hakikisha kwamba una uwezo wa kukielezea kile kitu vizuri. Wewe una taaluma, umesoma, hakikisha kwamba una uwezo wa kuambia watu vizuri kile kitu ambacho wewe uko nacho, kwa sababu unapoambia kitu ambacho wewe uko nacho, basi watu wanaweza wakanunua hicho kitu, lakini pia inaweza kukusaidia wewe ukaweza kuingiza fedha. Una taaluma ambayo wewe umeisomea, ni fundi mzuri kabisa, ni mkandarasi mzuri kabisa, lakini bado unashindwa kuuza hiyo taaluma ambayo uko nayo. Basi hiyo itakufanya wewe unaweza kuwa umesoma lakini ukashindwa kuingiza pesa kwa sababu hauwezi kuuza hicho kitu ambacho wewe uko nacho. Siri ya pili ni lazima ujifunze uwezo wa kushawishi. Watu wengi sana hatuna uwezo wa kushawishi, sio ving'ang'anizi kwenye vitu ambavyo sisi tunakuwa tunavitaka. Unakuta mtu labda amekataliwa mara moja, umeomba kazi umekataliwa mara moja, basi na wewe unatulia. Umeomba tenda umekataliwa mara moja, basi unakuta unatulia, hauna uwezo ule wa kushawishi. Na kwa dunia sasa hivi, kwa sababu watu wengi sana kitu ambacho unakifanya, watu wengi sana wanakifanya, ni lazima utengeneze uwezo wako wa kushawishi watu wakupe nafasi. Ni lazima utengeneze uwezo wako wa kushawishi watu wanunue kile kitu ambacho wewe uko nacho. Na kwenye kushawishi kuna vitu ambavyo ni vya msingi sana vya kuzingatia. Mara nyingi unapokuwa unamshawishi mtu akupe nafasi labda ya kazi, akupe nafasi labda ya kuweza kusupply tender, au mtu akupe nafasi ambayo wewe ungeweza kuingiza fedha, nafasi yote ile ambayo unaitaka. Kitu cha kwanza ambacho ni cha msingi kwenye ushawishi, mara nyingi usijiangalie wewe, angalia faida ambayo mteja anaweza kaipata. Mara nyingi unapokuwa unaenda kwenye usaili wa kazi, wanakuuliza ni kwa nini tukuajiri. Lile swali watu wengi wao wanataka kujua kwamba wewe utatusaidia nini. Hivyo hivyo hata kwa mteja kwenye biashara, kabla hajanunua bidhaa yako huwa anajiuliza, hivi kwa nini ninunue kwa Kelvin? Anajiuliza hilo swali. Kwa hiyo ni lazima uwezo wako wa kushawishi, kumshawishi, kumjulisha ni kwa nini anunue kwako, ndio kutamfanya aweze kununua. Na kuweza kununua tayari unakuwa umeingiza fedha. Hivyo hivyo hata kwenye mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali, ni lazima uwe na uwezo wa kushawishi watu wakaweza kununua kile kitu ambacho wewe unakiuza. Jambo la tatu ambalo ni la msingi ambalo litakusaidia kwenye dunia sasa uweze kutengeneza uwezo mkubwa wa kifedha ni kuweza kudumu mitandao ya kijamii vizuri. Sasa hivi Instagram inalipa kwa watu, wale watu ambao walikuwa wafahamu. Watu wanaweza wakakulipa kwa kutumia unavyokuwa tu una watch zile video za Instagram, kuna watu ambao wanalipwa tayari. Instagram pia, lakini kuna sehemu ya subscribe. Mimi pia ni mmoja wa watu ambao account yangu imekuwa verified. Watu baadhi ya content ukitaka kuziona ni lazima ulipie kwa mwezi uweze kuziona. Kwa hiyo lazima uanze kutengeneza uwezo wako mkubwa wa kuanza kushawishi watu. Kuna mtu ambaye yuko vizuri sasa hivi, unaweza kuwa unafundisha graphic designing kwenye mitandao ya kijamii. Unaweza kuwa unafundisha watu namna ya kuongeza masoko, namna ya kuongeza mauzo. Unaweza kuwafundisha watu namna ya kutengeneza juisi, namna ya kutengeneza bidhaa mbalimbali za ujasiriamali kwa Instagram, na watu wakawa wanakulipa tu. Kwa hiyo ni lazima ujifunze sasa hivi kutumia mitandao vizuri. Facebook Kuna sehemu mbalimbali ambazo unaweza ukazitumia pia kuweza kuingiza fedha. Kuna sehemu inaitwa Marketplace, kuna magrupu ya Facebook, kuna page za Facebook ambazo unaweza ukazitengeneza ukawa unazisponsor, unalipia, na mwisho wa siku ikaweza kukusaidia wewe kuwa unaingiza fedha. Kwa hiyo kwa dunia sasa hivi ni lazima ujitahidi sana uweze kumudu mitandao vizuri na iweze kukuingizia fedha. Kuna mtandao sasa hivi ambao unakuja kwa kasi na umekuwa kwa kasi sana na unalenga sana vijana, mtandao wa TikTok. Ni lazima ujifunze pia namna ya kutumia hiyo mitandao na wewe kwa ajili ya manufaa kuingiza fedha. Unaweza ukaitumia kuingiza fedha direct au unaweza ukatumia kuingiza fedha indirect. Indirect ikoje? Ni pale kwa mfano una uwezo, unaweza kuwa unatengeneza videos, unaonyesha watu uwezo ambao wewe uko nao, na mwisho wa siku wale watu wakikuhitaji kile kitu, wanaweza kuwa na wakaweza kukulipa fedha. Ni lazima utumie na umudu mitandao vizuri ili uweze kutengeneza fedha. Jambo la nne ambalo ni la msingi sana ili uweze kutengeneza uwezo wako wa kifedha ni lazima ujifunze kutengeneza brand. Tengeneza brand yako, jenga brand yako vizuri, utambulisho wako, watu wanakujua kwa kipi, wakitaja jina lako kitu gani ambacho kinakuja kichwani mwao. Kwa hiyo lazima ujifunze sasa hivi na lazima utengeneze brand. Jina linalipa kwa sasa hivi. Watu wenye majina ndio kitu cha kwanza ambacho kinakuja vichwani mwa watu. Ukitaka kukaa kwenye kichwa cha watu, hakikisha kwamba unatengeneza jina. Unatengenezaje jina? Kitu cha kwanza, kisha kitu ambacho unakifanya kwa ubora mkubwa, kwa viwango vikubwa sana, kwa sababu ubora una tabia ya kuvuta watu. Ubora una tabia ya kuvuta fedha. Kwa hiyo unapofanya kitu kwa ubora, utaweza kuvuta fursa, utaweza kuvuta fedha, utaweza kuvuta pia watu sahihi. Kwa hiyo hakikisha kwamba unawekeza kwenye eneo la ubora. Lakini jambo jingine ili uweze kutengeneza brand yako, hakikisha kwamba unafanya kitu kwa mwendelezo. Kuna watu wako vizuri sana kwenye kuhamahama vitu. Leo umeshika hiki, kesho umeshika kile, kesho kutwa umeshika kile. Mwisho wa siku unakuta miaka inaenda hautambuliki kwa kitu kimoja ambacho wewe unakifanya. Kwa hiyo hakikisha kwamba unatengeneza brand kwa kuwa na kitu kimoja ambacho unakifanya kwa muda mrefu. Inawezekana pia una biashara nyingi au una biashara na kazi, lakini unaweza ukaangalia pia kitu kimoja ambacho kinaweza kikakubeba kwenye vile vitu vingi ambavyo wewe unavifanya. Kwa hiyo hakikisha kwamba unatengeneza jina, na kwenye jina pia baada ya kufanya kitu kwa muda mrefu, hakikisha pia unajitangaza, kwa sababu mara unapojitangaza itakusaidia wewe kuweza kutengeneza fedha zaidi. Jambo la tano na la mwisho ni lazima uwe kiongozi mzuri. Kwa dunia sasa hivi unahitaji kufanya kazi na watu ili uweze kupata pesa zaidi. Ni lazima ujifunze kufanya kazi na watu, na unapofanya kazi na watu ni lazima uwe kiongozi mzuri. Kuna watu ambao wana fedha lakini fedha zao zinapotea kwa sababu sio viongozi wazuri. Kuna watu wameanzisha taasisi, wana makampuni, wana vikundi ambao wanavisimamia, lakini watu wamekuwa wakiwakimbia kwa sababu wanakosa ule uwezo wa kuwaongoza watu vizuri. Sasa wewe angalia na jitahidi sana uwe kiongozi mzuri kwenye kila kitu ambacho unakifanya. Una vijana, una wanawake, una kina baba, una kundi la watu ambao wanakufuata nyuma. Hakikisha kwamba unakuwa wewe ni kiongozi mzuri. Unapokuwa kiongozi mzuri itakusaidia sana kwako wewe kuweza kitu cha kwanza kuaminika, lakini kitu cha kwanza watu watajiona wenyewe ni sehemu ya ile kampuni au biashara yako ambao wewe unaifanya. Kwa kiongozi mzuri, wafundishe watu namna ya kufanya kazi, kwa sababu usipokuwa kiongozi mzuri watu watakukimbia, na unapokimbia kila siku utakuwa unafanya kazi ya kufundisha wafanyakazi upya. Kwa hiyo hakikisha kwamba unakuwa kiongozi mzuri, hiyo itakusaidia wewe biashara yako kukua, na biashara yako inapokuwa itaweza kukusaidia wewe kutengeneza uwezo mzuri wa kifedha. Naitwa Kelvin Kibenje. Unaweza ukaendelea kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii, na kama ulikuwa hujasubscribe kwenye YouTube channel yangu, hakikisha kwamba unafanya hivyo, kwa sababu kuna video nyingi za mafundisho ambazo zinakuja kwa ajili yako. Be so good they can't ignore you.